Majira ya saa 4 kamili asubuhi kikosi kitaondoka hapa Dar es Salaam kuelekea Dodoma, makao makuu ya nchi, kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma Jiji. Kesho timu itaondoka Dar es Salaam saa 4 kamili asubuhi. Tukifika kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho pale Dodoma, alafu siku ya Jumatano tutakuwa na mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Dodoma kama alivyojuza. Mchezo huu sasa uko tofauti. Dodoma hawachezi tu na Yanga, Dodoma wanacheza na mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo lazima kila hatua tuwakumbushe Dodoma Jiji, tuwakumbushe Watanzania kwamba hawa wanaocheza leo ni mabingwa mara 30, mabingwa wenye hadhi ya nyota 3, mabingwa wa muda wote kwenye historia ya ligi kuu Tanzania bara, Young Africans wako Dodoma. Kwa hiyo Dodoma, hii mechi ya Jumatano tumeipa upekee wake. Hii mechi kama ambavyo tumekuwa tukizipa jina mechi zetu za Champions League season hii, majina ya wachezaji, tukaenda mechi yetu ya dabi tukawapa wazee wetu. Rais wa klabu ya Young Africans akaniambia mechi hii ya Dodoma Jiji kwa upekee wake tuifanye kuwa mechi ya kulishukuru benchi letu la ufundi, kumpongeza sana Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na wenzake kuhakikisha tumetetea uchampioni wetu. Maana yake mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Mechi ya Dodoma Jiji siku ya Jumatano ni Gamondi Day. Sasa wanayanga, yako mambo makubwa matatu tunataka tufanye siku hiyo. Jambo la kwanza, ukiweza kupiga dongo kama Gamondi. Unajua Gamondi hana kipara, ana dongo. Kwa tofauti ya kipara na dongo, lile ni dongo. Ukiweza kupiga dongo kama Gamondi, piga, njoo umpongeze master. Ana deserve kupewa heshima kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Tumechukua ubingwa na mai wetu kala 7. Kwa nini tusimheshimu Gamondi? Yaani Yanga bingwa, alafu mai wetu kachukua 7 jumla. Kwa nini tusimpongeze Master Gamondi? Gamondi Day, ukiweza kupiga dongo la kibingwa, na hilo ni dongo la kichampioni hilo. Yaani liwake na mafuta namna hii, liwake wake hivi, piga mwananchi. Jambo la pili la kufanya, itakapofika dakika ya 30 ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Yanga, wana Yanga wote watakiwa tusimame Jamhuri Stadium wote kwa dakika moja, tutampigia makofi ya heshima Master Gamondi na benchi lake la ufundi kwa kazi nzuri waliyotufanyia msimu huu. Dakika ya 30 tukiadhimisha ubingwa wetu wa 30. Kuna mtu mmoja hivi karibuni hapa aliibuka ibuka akaanza zile hekaya za Abunuwasi. Hajafika ubingwa huo bado. Nikagundua kumbe kinachouma watu sio tu namba, ni hizi nyota. Hizi ndugu zangu ndo zinauma watu hizi. Hizi ndo zikawatoa watu mashimoni kuja kujaji. Mabingwa mara 30, dakika ya 30 wananchi tutasimama kumpigia makofi Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya msimu huu. Kazi nzuri kweli kweli. Jambo la tatu wananchi, ukiweza kutengeneza picha ya Gamondi ukaja nayo dakika 30 unasimama nayo. Ukiweza kumchora Master Gamondi, mchore, njoo na karatasi yako dakika 30 simama nayo. Ukiwa na bango umeiandaa kwa ajili ya kumpa ujumbe Master Gamondi, njoo nalo. Tengeneza nawapa tip kidogo. Tengeneza bango lako zuri, weka picha ya Gamondi, afu andika kiboko ya mai wetu. Hiyo pia inasui. Gamondi 72 kiboko ya mai wetu, beba inua dakika 30. Mpongeze master. Mama tatu, dongo ukiweza kupiga piga dongo la kichampioni.
Dakika ya 30 simama, pige makofi kwa dakika moja kumpongeza Master Gamondi. La tatu, tubebe ujumbe kuonyesha tunampongeza Master Gamondi kwa kazi nzuri aliyoifanya. Kwa hiyo mechi ya Dodoma Jiji ni Gamondi Day. Na siku hii pale uwanjani Young Africans kuna surprise tumewaandalia Dodoma Jiji. Hii mtakwenda kuiona uwanjani. Siku hii kuna surprise Young Africans tumewaandalia Dodoma Jiji, mtakwenda kuiona uwanjani. Siku inayofuatia ambayo itakuwa ni Alhamis tarehe 23, mabingwa tena wa nchi jamani, tuko Dodoma. Na tarehe hii bunge pale linaendelea na shughuli zake. Sisi Young Africans sio kwamba tuna yani mkaona kama tunajidai, ndio mambo yanavyokuwa hivyo, yani ndio utaratibu umekuwa tu hivyo. Wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo chini ya Mheshimiwa Waziri Damas Ndumbaro ametupa mwaliko twende bungeni wakati hotuba ya wizara hii ikiwasilishwa pale. Rwanda ile waliibuka na maneno, njooni basi na nyie. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Tarehe 23 bungeni, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inayoongozwa na waziri mzee wetu Damas Ndumbaro ametualika mabingwa mara 30 Young Africans, twende pale bungeni. Waheshimiwa wabunge nao waone mabingwa hao wameingia pale wamekaa. Tunaenda kusikiliza hotuba ya wizara yetu pale ikiwasilishwa. Sisi tunakwenda pale. Na utaratibu bungeni si unajua ulivyo utaratibu wake. Kama hujaalikwa haikuhusu. Huwezi kuingia kama hujaalikwa mule. Eti ukafika tu oh, umepiga suti yako na tai. We! Lazima upate mwaliko, na sisi Yanga tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Waswahili wanasema ukialikwa alikika, na sisi tunaalikika kweli kweli. Ndugu zangu waandishi wa habari, tarehe 23 Yanga iko bungeni. Tunaendelea hapo. Ni sherehe zote hizo, ni raha zote hizo, tuko bungeni tarehe 23. Tunakwenda kidogo Aziz Ki kidogo pale, salimia na bunge kidogo, Pacome pale kidogo, Aucho pale, Dickson Job Kibwana pale, na huyu Kibabage huyu gonjwa gonjwa naye kidogo anapewa pole pale kidogo. Tarehe 23 mabingwa wanakwenda bungeni. Na utaratibu wa waandishi, msisahau hili neno bungeni, kama hujaalikwa usitie mguu. Tumealikwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tarehe 23 tuko pale bungeni. Hivi ninavyozungumza na nyie, suti yangu imetangulia tayari Dodoma. Suti ya ubingwa ambayo suti yenyewe pia ina nyota tatu. Nyie, suti ya kichampioni tayari imetangulia Dodoma. Tukitoka hapo tunarudi Dar es Salaam jioni yake. Baada ya hiyo shughuli ya pale bungeni mchana, tunageuka tunarudi Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo unaofuatia. Mchezo unaofuatia ni tarehe 25, mchezo dhidi ya Tabora United. Mchezo huu sasa kwa kipekee kabisa ndio mchezo ambao uongozi wa Young Africans uliwasilisha maombi yake kwa bodi ya ligi, ukawasilisha maombi yake kwa serikali, tukitaka mchezo huu mahususi uwe mchezo wa Young Africans kukabidhiwa ubingwa wake, kukabidhiwa kombe lake. Tarehe 25 mwezi huu, mechi dhidi ya Tabora United, Yanga itakabidhiwa taji lake. Chukue fursa hii kuwashukuru sana bodi ya ligi, wametukubalia ombi letu na sasa ni rasmi, tarehe 25 ndio siku ambayo Young Africans Sports Club mabingwa wa kihistoria watakabidhiwa kombe lao na wadhamini wetu NBC tarehe 25, tarehe ya kibingwa kabisa hii. Mechi inapigwa wapi tarehe 25? Swala la pili. Tarehe 25, chukue fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, ngoma itapigwa Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa, tarehe ya kibingwa, mechi ya kibingwa itachezwa siku hiyo, Young Africans dhidi ya Tabora United, Benjamin Mkapa.